Kanuni ya kupanda na kuvuna. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na kesho nitakuwa namalizia sasa kuhusu kitu kinachoitwa kazi. Mungu anainua uchumi wetu kupitia kitu kinachoitwa kazi. Ndilo jambo nitakuwa nahitimisha nalo kesho. Nilikuwa nimesema kuna sadaka zilizo wakfu, na hizi sadaka zilizo wakfu mtu akizitumia haiitwi kwamba amezitumia, inaitwa kwamba ameziiba. Zaka, malimbuko pamoja na nadhiri, mtu asipoileta haitwi kwamba ameitumia yeye. Neno linalotumika linaitwa ameiba, kwa sababu si ya kwake, hiyo ni ya Mungu. Na hapa duniani tuna msemo na kuna watu wanaamini wako safi kabisa, hawali cha mtu. Sema hawali cha mtu. Hawali cha mtu. Mimi sili cha mtu, mimi sijara cha mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiwa hujalipa zaka au malimbuko au nadhiri, ukiwa ulikuwa na nafasi ya kuilipa, maana nadhiri ni ahadi unayotoa. Mungu hakudai kabla hujakuwa na uwezo wa kuitoa, lakini akishakupa uwezo usiitoe, inahesabika dhambi tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kadhalika na zaka hakudai kikubwa kuliko alichokupa. Akikupa shilingi 2 anataka 200. Hahitaji nyingi, anataka 200, 10%. Akikupa 5,000 anataka 500, hahitaji nyingi, anataka 1 ya 10 ya zile alizokupa. Lakini hiyo peke yake inatosha kukuingiza kwenye laana, kwa sababu anasema katika Malaki, mmelaaniwa kwa laana. Sasa nimezungumza mara nyingi kwa siku tatu zilizopita kuhusu kitu kinaitwa laana. Nadhani sasa mnaelewa vizuri nikiongea kitu kinaitwa laana. Haleluya. Kwa hiyo mambo, jana nilikuwa naongelea zaka, niseme haraka haraka mambo yanayopaswa kuzingatiwa kuhusu zaka. Zaka, mambo ya kuzingatia kuhusu zaka. Andika hivyo kama naandika. Andika mambo ya kuzingatia kuhusu zaka. Mambo ya kuzingatia kuhusu zaka. Jambo la kwanza la kuzingatia kuhusu zaka ni lazima zaka iwe kamili. Zaka kamili maana yake 10% ya baraka uliopewa isiwe pungufu ya 10%. Ukitoa zaka tu kwa ushahidi si kamili, bado hujalipa zaka na inakuwa tayari unaendelea kwa chini ya laana. Na jana wale waliokuwepo niwafafanulia kwamba kuna ulipaji zaka tulionao sasa ni ule wa Ibrahim kwa Melkizedeki, kwa sababu ukuhani wa Yesu Kristo ni ukuhani kwa mfano wa Melkizedeki. Sawa sawa. Hatutumiki katika ukuhani wa mfano wa Lawi, ni mfano wa Melkizedeki. Na yote niliwaonyesha kwa njia ya maandiko kwamba yote inapokea zaka. Sawa sawa. Haleluya, haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo kwanza zaka iwe kamili. Malaki 3:10. Leteni zaka kamili ghalani. Zaka iwe kamili ndio namba moja la kuzingatia kwenye zaka. Zaka lazima iwe kamili. Jambo la pili la kuzingatia kuhusu zaka, zaka isiibiwe. Kuiba zaka nimeshasema ni kutokuileta. Biblia haisemi toweni zaka, inasema leteni zaka. Haleluya. Matoleo mengine tunaambiwa kutoa. Anasema tena atoae atoe kwa moyo mkunjufu, na Bwana anapenda atoae kwa moyo mkunjufu. Lakini zaka haitolewi, zaka inaletwa, kwa sababu sio ya kwako. Zaka sio ya kwako. Kwa zaka inaletwa, zaka haitolewi. Huwezi kumpa mtu cha kwake, ila unaweza kumletea mtu cha kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Zaka inaletwa. Malaki 3:7-8. Hayo maandiko naomba hapo nipasome. Anasema zaka isiibiwe. Isipoletwa inahesabika imeibiwa. Wanasema tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkaacha maagizo yangu wala hamkuyashika. Nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Nimesema mpaka mstari wa ngapi? Wa 8. Nimemaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo zaka inaweza kuibiwa. Haleluya, haleluya. Jambo la tatu kuhusu zaka, zaka inapaswa itolewe mahali unapohudumiwa kiroho. Mahali unapohudumiwa kiroho ndipo pia unapopeleka zaka yako. Zaka ni ishara ya mtu kumkubali Mungu kwamba ni Mungu wake. Haleluya. Mlikuwepo nikiwafundisha kwamba zaka Ibrahimu alimpa Melkizedeki kwa sababu alimkubali ni mfalme, alimtambua ni mfalme, na alimtambua ni mkuhani wa Mungu aliye juu sana. Haleluya. Na katika tradition, hata kabla mambo ya huyu Mungu wa Muumba mbingu na nchi hawajamjua, katika tradition zao Mesopotamia, Babeli na maeneo yale yote, walikuwa wanalipa 1 ya 10 kama kodi ya mfalme. Ni ishara ya kumkubali kwamba huyu ndiye mfalme wangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia haijaandika kwamba Melkizedeki yeye ile zaka aliyopewa na Ibrahimu alipeleka wapi. Ilikomea hapo tu, maelezo yameishia hapo tu. Ibrahimu akampa nyara, halafu hatujui Melkizedeki alizipeleka wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inavyomtaja Melkizedeki ni mfano wa Yesu Kristo. Hana mwanzo wa siku zake wala hana mwisho wa siku zake. Kwa hiyo tusijiulize alipeleka wapi, kwa sababu hata hivyo hatutapata majibu. Lakini katika kitabu cha Waibrania tuliposoma akizungumza ukuhani wa aina ya Melkizedeki na kuongelea jinsi alivyokuwa mkubwa mpaka Ibrahimu akampa zaka, akaongea pia wale wanaopokea zaka. Ndio nikakupeleka Wakorinto inayotuonyesha kwamba wale wanaotumika katika madhabahu wanakula vya madhabahuni. Haleluya. Jina la Yesu Kristo na libarikiwe. Haleluya. Kwa sababu hiyo, mahali mtu anapeleka zaka kuanzia katika ukuhani wa Melkizedeki mpaka hata katika ukuhani wa Haruni, ni pale anapohudumia ndipo anapopeleka zaka yake. Katika sura ya 26 ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati mstari wa kwanza wa 11 unaongelea sadaka wakfu iitwayo malimbuko, lakini pia nilishakufundisha pia kwamba zaka pia ni moja, ni sura nyingine ya malimbuko, kwa sababu zaka ni 1 ya 10 ya kwanza. Zaka sio 1 ya 10 yoyote. Zaka ni 1 ya 10 ya kwanza. Tunakwenda pamoja. Kwa jina lingine la zaka pia ni malimbuko, kwa sababu ni 1 ya 10 ya kwanza. Haleluya, haleluya. Japokuwa si kila malimbuko ni zaka, lakini pia zaka zote ni malimbuko, kwa sababu inakuwa 1 ya 10 ya kwanza. Umeelewa vizuri? Kwa anasema katika sura 26 Kumbukumbu la Torati mstari wa kwanza anasema hivi: Na itakuwa ukisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako ili uirithi na kuimiliki na kukaa ndani yake, twaa malimbuko ya ardhi utakayoyavuna katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, ukatie katika kikapu, ukaende hata mahali atakapopachagua Bwana Mungu wako ili alikalishe jina lako huko, ukamwendee kuhani atakakuwapo siku zile, ukamwambie, ninakiri leo kuwa Bwana Mungu wako, kwa Bwana Mungu wako ya kuwa nimeingia katika nchi Bwana aliwapia baba zetu ya kwamba atatupa. Naye kuhani atapokea kikapu mkononi mwako, akiweke chini mbele ya madhabahu ya Bwana Mungu wako. Na mengine yanafuata. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo si jambo la kimaandiko kupata maskini mahali popote ukampa zaka. Kwanza imesema mkubwa na mbariki mdogo. Ukibarikiwa na maskini unatafuta nini? Uwe maskini kuliko yeye. Maana ukimpa zaka unampa mwenye mamlaka ya kiroho juu yako, kwa sababu anaweza kukubariki. Na mamlaka ya kubariki anayo ya kiroho. Maskini anakubariki ili uweje? Ili uwe maskini kuliko yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unapeleka kwa yatima, yatima kubariki ili uweje? Uwe nani baada ya kubarikiwa na yatima? Bwana Yesu asifiwe. Unapeleka kwa mgeni, halafu uwe nani baada ya kubarikiwa na mgeni? Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Kwa hiyo zaka unaitoa mahali ambapo ndipo unapopata huduma za kiroho. Na yule kuhani ambaye sasa tunasema kwa oda ya Melkizedeki, tunasema makuhani, lakini tukisema wachungaji ni sawa, au yeyote ambaye ndiye anayekuhudumia kiroho, kwa maana ya kanisa ambalo wewe unasema this is my home church, hili ndio kanisa langu, hapa ndio nyumbani kwangu kiroho. Jina la Yesu libarikiwe. Naye anakubariki kwa sababu ana mamlaka ya kukubariki. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya. Jambo lingine kuhusu zaka, zaka haitumiwi na yeyote, bali waliopewa na Mungu kuitumia badala ya utumishi wanaotumika. Zaka si ya yeyote, haitumiwi na yeyote. Zaka inatumiwa katika ukuhani wa Haruni, aliwapa Walawi. Tulisoma jana kwenye kitabu cha Hesabu. Sawa sawa, watu wa Mungu. Kwa hiyo ni kuondolee dhana ambao mara nyingi watu wanapata shida kwenye kulipa zaka. Wengine wanapata shida kwenye kulipa zaka kwa sababu wana ufahamu unaowaambia nampa mchungaji, nampa sijui fulani. Sasa unaweza kupiga hesabu, huyu akimpa na yule akampa na yule akampa, na mwisho zitakuwa nyingi, mwisho atatajirika bure. Mimi ya kwangu simpi, na mimi natafuta mtu asiye nacho kabisa, maskini fulani, na mimi naipeleka huko. Haleluya, haleluya. Kuna watu wana theolojia ya hivyo ambao sijui waliisomea wapi na waliitoa kwenye Biblia gani. Haleluya. Kuna watu wana theolojia ambayo haipo mahali popote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Dhana hiyo uiache. Wewe kama Ibrahimu unapeleka zaka yako Mungu ndiye anayesema zaka ambazo wana wa Israeli wampazo Bwana nimewapa Walawi. Mchungaji kama ni mchungaji hapewi zaka na, yani sio wewe unaimpa zaka, wewe unampa Mungu. Mungu kwa njia ya kanuni zake amempa mchungaji. Unataka zaka yako iende mbinguni? Peleka hela mbinguni kama unaweza. Mwambie jirani yako kama unataka peleka hela mbinguni. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Alisema zaka wa mpazo wana wa Israeli yeye amewapa Walawi. Sio Walawi sio wana wa Israeli wamewapa Walawi. Haleluya. Sasa ile mwisho atakuwa tajiri, achana maneno hayo, hiyo ni wivu. Mzee jirani, hivi unaweza kuona ya wivu mpaka na mchungaji wako? Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo tunaongea kanuni za kiroho. Kwa zaka haitumi na yote. Hesabu sura 18 21 mpaka 28 tulisoma jana. Haleluya. Lakini tusome kidogo Waibrania, japo kwa pia na yenyewe tulisoma. Waibrania 7:4 mpaka 8. Basi angalieni jinsi mtu huyu alivyokuwa mkuu, ambaye Ibrahimu baba yetu mkuu alimpa sehemu ya 10 ya nyara. Na katika wana wa Lawi nao wale waupatao ukuhani wana amri ya kutoa sehemu ya 10 kwa watu wao, yaani ndugu zao, kwa agizo la sheria, ijapokuwa ametoka katika viuno vya Ibrahimu. Bali yeye ambaye uzazi wake haukuhesabiwa kuwa umetoka kwa hao, alitwaa sehemu, yaani Melkizedeki. Yeye hakutoka kwa hao. Jina la Yesu libarikiwe. Na Yesu pia hakuhesabiwa kutoka kwa hao, kwa sababu Yesu atoka katika Yuda, hatoki katika Lawi. Haleluya. Ndio maana ni kuhani kwa mfano wa Melkizedeki, wala si kuhani kwa mfano wa Lawi. Na yeye ndiye alianzisha kanisa. Jina la Yesu libarikiwe. Alitoa sehemu ya 10 kwa Ibrahimu, akambariki yeye aliye na ile ahadi, wala haikanushiki kabisa kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa. Ndio maana nakwambia usipeleke zaka popote, peleka kwa mahali unabarikiwa. Mdogo hubarikiwa na mkubwa. Wewe mnataka kubarikiwa na mayatima, endeleeni. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Na hapa pana wanadamu wapatanao na kufa hutoa sehemu ya 10, bali huyo yeye ashuhudiaye kwamba yu hai. Kwa zaka tunampelekea huyu ambaye anashuhudiwa kwamba yu hai. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye anawapa aliowastahilisha kwa sababu ya utumishi watumikao. Haleluya. Ukienda katika kitabu cha kwanza cha Wakorinto, nisome tena, jana tulisoma kidogo. Wa kwanza, waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura 9 mstari wa 13 na 14. Hizi ndizo kanuni zinazoleta uponyaji kwenye maisha yetu ya kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu, na wale wahudumiayo madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu. Na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale wahubirio Injili wapate riziki zao kwa hiyo Injili. Ngoja pamoja. Hapa wachungaji tunatishwaga kweli, usiseme hayo, watakwambia unapenda pesa. Yaani hata ukisema wala usiseme, mimi ni mchungaji tayari. Haleluya.
Na maandiko na Mungu ameshaniweka madhabahuni. Upende usipende, mimi nakula madhabahuni. Sawa sawa. Jina la Yesu libarikiwe. Yaani hata usiponipa wewe bado nitakula. Ila wewe utapata shida kwa sababu umekula cha kwangu. Si mnasemaga hamli cha watu? Umekula cha kwangu. Kwani kuna Kiswahili cha mzunguko hapa? Umekula cha kwangu. Haleluya. Hakuna Kiswahili cha mzunguko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na ngoja niendelee na vipengele vingine hapa. Kwa maana hiyo, kipengele point nyingine kuhusu zaka, jambo lingine la kuzingatia kuhusu zaka. Zaka si fadhila wala si hisani anayofanyiwa mtumishi wa Mungu. Sawa sawa, watu wa Mungu. Zaka sio fadhila wala sio hisani ambayo watu wanamfanyia mtumishi wa Mungu. Zaka sio hisani. Hisani pale wewe ndio uninunulie suti, hiyo ni hisani. Haleluya. Nunulie shati kama hili nilovaa, umemfanyia hisani. Lakini zaka sio hisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Jambo lingine la kuelewa kuhusu zaka. Zaka lazima iwe ni 1 ya 10 ya kwanza, sio 1 ya 10 yoyote. Unapopata unatenga 1 ya 10 ya kwanza ni zaka, nyingine utatumia mwenyewe kwenye bajeti zako. Ya kwanza ni zaka. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa maana kwamba Mungu ni wa kwanza katika mambo yetu yote. Kwa hiyo ujitahidi usijiweke mwenyewe kuwa na nafasi ya kwanza kabla ya Mungu. Waraka wa 3 wa Yohana sura kwanza mstari wa 9. Unaongelea jamaa alikuwa anapenda kuwa wa kwanza. Mwambie jirani yako usipende kuwa wa kwanza. Waraka wa 3 wa Yohana sura kwanza na mstari wa ngapi? Naliliandikia kanisa neno, lakini Diotrefe apendaye kuwa wa kwanza kati yao hatukubali. Ngoja nisome na mstari wa 10. Kwa hiyo nikija nitayakumbuka matendo yake atendayo, atoavyo upuzi juu ya ndugu yetu kwa maneno maovu, wala hatoshwi na hayo, ila yeye mwenyewe hakaribishi hao ndugu, na wale watakao kuwakaribisha huwazuia na kuwatoa katika kanisa. Kwa ndugu kwenye kanisa anaitwa Diotrefe. Nataka ila jambo awe wa kwanza. Haleluya. Lakini principle ni kwamba Mungu lazima awe wa kwanza. Tutakwenda pamoja. Hata kwenye mapato yetu lazima Mungu awe wa kwanza, ndio tunakutana baraka za Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndugu alikuwa na shida, anapenda kuwa wa kwanza. Jambo lingine la kuzingatia kuhusu zaka. Zaka isicheleweshwe. Zaka kama limbuko. Hapakuwa neno moja kwa moja naongelea zaka moja kwa moja, lakini kwa sababu zaka pia ni sehemu ya malimbuko. Biblia inasema usikawie. Kutoka 22 na mstari wa 29. Ukipata, na mambo ya kula zaka yanaanzia kwenye kuitunza. Unaipata, unataka ukae nayo mwezi kwanza. Taila siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kukaa nayo, unakaa nayo, unakaa nayo, ndio unaanza, ndio mambo ya kuila yanaanzia pale. 22:29 Kutoka inasema usikawie kuleta malimbuko ya matunda yako na ya vinywaji vyako, Mzaliwa wa kwanza katika wanao waume utanipa mimi. Usikawie kuleta malimbuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaka na malimbuko havitakiwi vichelewe. Tunakwenda pamoja. Kwa sababu majaribu ya kuanza kuviingiza kwenye dharura ambazo hazikuwepo mara nyingi yanazaliwa kwenye kuchelewa. Tunakwenda pamoja, kanisa la Bwana. Haleluya. Jambo lingine la kufahamu kuhusu zaka, zaka ni kwamba ikitumiwa inatakiwa kulipwa kwa riba ya 20%. Walawi sura 27 na mstari wa 31, hiyo tulisoma jana, leo sitasoma. Ije na 1 ya 5 endapo mtu ametaka kuibadilisha au kuitumia, anaileta akiwa ameongeza juu yake riba ya 20%. Jambo lingine la kujua kuhusu zaka, zaka si jambo la Torati. Zaka ilikuwepo kabla ya Torati, isipokuwa wakati wa Torati Mungu aliingiza ndani ya Torati pia. Haleluya, amen. Jambo lingine la kujua kuhusu zaka au la kuzingatia, zaka Yesu aliingiza katika mafundisho yake. Mathayo 23:23. Aliingiza na kuiagiza katika mafundisho yake. Mathayo 23:23. Biblia inasema, ole wenu, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na za bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache, akimaanisha zaka. Haleluya. Fanyeni hayo ya adili bila kuacha yale mengine mliokuwa mnafanya, kwa maana ya hizo zaka. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo unapolipa zaka unaendana pia na mafundisho ya Yesu. Jambo lingine la kuzingatia kuhusu zaka, nimeshalisema tayari, Bwana Yesu mwenyewe alipokea zaka kwa Ibrahimu. Nilisoma jana tukamwangalia kwa sifa na tabia ya Melkizedeki. Melkizedeki ulikuwa ni udhihirisho wa Yesu Kristo katika nyakati za kabla ya kuzaliwa duniani. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa yeye mwenyewe alipokea zaka kutoka kwa Ibrahimu. Waebrania sura 7 mstari wa kwanza mpaka 16. Na hata sasa bado anapokea, maana aishi milele kwa mfano wa Melkizedeki. Bwana Yesu bado anapokea zaka. Jambo lingine la kuzingatia kuhusu zaka, zaka ni njia ambayo Mungu ameturuhusu kumjaribu ili tuone uwezo wake wa kubariki. Haleluya. Mungu ameturuhusu kupitia zaka tumjaribu ili tumpime, tuone uwezo wake wa kubariki. Malaki sura ya 3 mstari wa 10 mpaka 12, pamoja na Mambo ya Nyakati wa Pili sura 31 mstari wa 6 mpaka wa 10. Narudia, Malaki sura 3 mstari wa 10 mpaka wa 12, pamoja na Nyakati wa Pili sura ya 31 mstari wa 6 mpaka wa 10. Nasoma yote. Malaki sura 3 mstari wa 10 mpaka 12 unasema maneno yafuatayo. Unasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Baraka za namna hiyo mpaka mataifa anasema hii ni nchi ya kupendeza, ni kwa sababu ya zaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa zaka ni Mungu ameruhusu ajithibitishe kwamba ana nguvu ndani mwake akubariki. Akaambia watu ni jaribuni. Nataka tusome Mambo ya Nyakati sura ya pili, sura ya 31, sorry. Nyakati wa pili 31 mstari wa 6 mpaka wa 10. Nao wana wa Israeli na Yuda waliokaa mjini mwa Yuda, mijini mwa Yuda, wakaleta pia zaka za ng'ombe na kondoo na zaka za vitu vilivyowekwa wakfu alivyowekewa Bwana Mungu wao, wakaviweka chungu chungu. Katika mwezi wa tatu wakaanza kuweka misingi ya hizo chungu, wakazimaliza katika mwezi wa saba. Hata walipokuja Hezekia na wakuu na kuziona zile chungu, akamhimidi Bwana na watu wote na watu wake Israeli. Ndipo Hezekia akaulizana na makuhani na Walawi katika habari ya hizo chungu. Azaria kuhani wa nyumba ya Sadoki akamjibu akasema, tangu watu walipoanza kuleta matoleo nyumbani mwa Bwana, tumekula na kushiba na kusaza tele, kwa kuwa Bwana amewabariki watu wake, na kilichosalia ndio akiba hii kubwa. Watu wanakula mpaka wanasaza, na Mungu anazidi kubariki watu wake kwa sababu wanaleta zaka. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Jambo lingine la kujua kuhusu zaka, zaka inatolewa ili iwe chakula nyumbani mwa Bwana. Kwa mistari hiyo hiyo niliyomaliza kusoma sasa hivi. Zaka sio mchango wa ujenzi. Mnanielewa? Zaka sio sadaka ya mkutano kupeleka injili. Zaka sio mchango wa kununua viti wala mwingine. Zaka inatolewa iwe chakula nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Na ikiwa chakula ndio ile sasa mlikuwa mnaisema inakuja. Nyumbani mwa Bwana kukiwa chakula, wanaolisha wageni chakula kikiwa kingi ni wale wanaokula nyumbani mwa Bwana. Hapo ndipo wageni wanafurahi wakifika. Hapo ndipo mayatima wanafurahi kuwepo. Hapo ndio kina nani wanafurahi kwa sababu chakula kipo. Lakini nyumbani mwa Bwana kukavu. Mjana anakwenda kwa mchungaji analia, mchungaji naye anamwambia na mimi nalia. Mgeni anafika, mchungaji hana cha kufanya. Kwa sababu nyumbani mwa Bwana hakuna chakula, hata mchungaji hana cha kumfanyia mgeni wala mhitaji anayemwendea. Kwa sababu zaka haziji na chakula hakipo. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo zaka si mchango. Kuna watu pia ni wazuri kuzilipa zaka kwa utaratibu wao. Niliwaambia siku inaanza wale waliokuwepo, niwaambia kuna watu wakifika level fulani, hivi vilevel vya biashara, anapata ka faida ka 100,000 2 analipa zaka.
50,000 analipa zaka. Zikishaanza kuwa milioni 10 anaanza kusema mmesema mnataka kununua vyombo, naomba hiyo mniachie. Mnadhani mtu wa Mungu amejitoa, kumbe amelipa zaka. Level hiyo ya uchumi hataki mchungaji ajue anapata kiasi gani. Anajifanya amejitoa, kumbe amelipa zaka kijanja. Anachoweka bahasha moja, anaweka 200,000 ka ushahidi. Ameiba bado, ametoa fadhila. Zaka hajatoa, amefadhili. Mchungaji, nimeona nikubariki, anashusha magunia mawili matatu ya mpunga, mengine ya nini na nini. Mnamshukuru, nafikiri ameleta sadaka, kumbe analeta hela yenu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wakishafika level fulani hawataki kabisa tena mapato yao yajulikane. Wakati alipokuwa madogo walikuwa wanakwenda kwa Mungu, mchungaji niombee, niombee mchungaji niombee. Yakishaenda level fulani hataki hata mchungaji ajue. Na ndivyo watu wanavyopanda na kushuka. Anapanda baadaye anashukia, anaanza kushuka kwa sababu kuna kanuni zimeharibika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Haleluya. Zaka sio mchango wala sio sadaka ya fadhili. Wewe ukininunulia suti zaka, mimi najua umenibariki tu suti, hujanipa zaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujalipa zaka, hata Mungu anajua hujalipa zaka, ili umenibariki suti. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Jambo la mwisho unalopaswa kujua kuhusu zaka. Zaka inafungua mbingu juu ya mhusika. Mlishasikia? Niliwahi kuahidi hili somo, sijalifundisha, nimeshaliahidi mara nyingi, lakini naamini kuna siku Mungu ataniruhusu kulifundisha. Niliwahi kuahidi kwamba nitafundisha kuhusu kitu kinaitwa mbingu kuwa shaba. Nimeshaahidi mara kadhaa na bado naendelea kuahidi, kuna siku Mungu ataniruhusu nitafundisha somo linaloitwa mbingu kuwa shaba. Mlishasikia kitu kinaitwa mbingu kuwa shaba? Kuna wakati mtu mwingine mbingu zinakuwa shaba. Anaomba kama haombi, anaita baraka kama haiti, anaombewa kama haombewi. Mbingu zimemgomea, juu yake ni shaba, hazifunguki. Haleluya. Lakini pia kuna mbingu kuwa wazi, mbingu kufunguka. Moja ya vitu Mungu amesema zinafungua mbingu ni zaka pamoja na sadaka. Alisema mnijaribu, leteni zaka kamili pamoja na dhabihu, msiniibie, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi. Moja kazi kubwa zaka inafanya ni kufanya mbingu zilizo juu ya mtu ziwe wazi. Unaita Mungu anaitika. Unatafuta baraka unakutana nazo, au wakati mwingine zinakutafuta zenyewe, kwa sababu mbingu ziko wazi juu ya maisha yako. Haleluya. Zaka inafungua mbingu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tuko pamoja. Amen. Nimemaliza mambo ya kuzingatia kuhusu zaka niliyoandaa. Inawezekana siku nikiamka siku nyingine Mungu atakuwa ameniongezea mafunuo mengine, lakini at least kwa sasa nilikuwa na hayo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na malimbuko kadhalika. Malimbuko ni jambo lolote unalopata kama matokeo ya kwanza ya kazi yako, inaitwa malimbuko. Malimbuko. Malimbuko ni matunda ya kwanza ya kazi yako. Haleluya. Biblia inasema katika Mithali sura ya 3 mstari wa 9 na wa 10, mheshimu Bwana kwa mali zako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika kwa divai mpya. Haleluya. Malimbuko ni heshima, ni njia ya kumheshimu Bwana.
Kulipa, kutoa malimbuko ni lugha ya kiroho ya kumwambia Mungu, I respect you, I honor you, na kuheshimu. Haleluya. Na kukosa kulipa malimbuko ni kukosa kumheshimu Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Ni lugha ya kumwambia Mungu ninakuheshimu. Lakini malimbuko pia ni lugha ya kumwambia Mungu ninakutambua ulikonitoa. Sikuwa hivi, hivi nilivyo ni wewe. Hiki nilicho nacho ni wewe. Sikuwa hivi wala nisingeweza kukipata. Tumeisoma hiyo katika sura 26 ya Kumbukumbu la Torati. Naomba turudi pale tena. Malimbuko ni lugha ya kiroho ya maamini kumwambia Mungu, bila wewe nisingekuwa hapa nilipo. Bila wewe nisingekuwa nilivyo. Bila wewe nisingekuwa na nilicho nacho. Ndio maana pewa cha kwanza. Mungu aliwapiga wana wa Israeli, wana wa Misri, wazaliwa wote wa kwanza. Halafu alipomaliza akamwambia, kwa njia hii nimejinunulia wazaliwa wa kwanza wa wana wa Israeli, watakuwa wangu. Haleluya. Kuonyesha kwamba malimbuko ndiyo nguvu Mungu aliitumia kama ishara ya kuwatoa utumwani. Aliwa malimbuko ya Wamisri akajinunulia malimbuko ya Waisraeli, na siku ile Wamisri wakawaachilia. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nisome huo mstari nilikuwa nimewaambia. Sura 26 Kumbukumbu la Torati. Mstari wa 3 au mstari wa 4, wa pili na wa 3 tusoma hapa. Wa 3 na wa 4. Sura 26 pale tuliposoma mwanzoni. Anasema, twaa malimbuko ya ardhi utakayoyavuna katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, ukayatie katika kikapu, ukaende hata mahali atakapowachagua Bwana Mungu wako, ili alikalishe jina lake huko. Ukamwendee kuhani atakayekuweko siku zile, ukamwambie, ninakiri leo ya kuwa Bwana Mungu wako, nakiri leo kwa Bwana Mungu wako ya kuwa nimeingia katika nchi Bwana aliwapia baba zetu ya kwamba atatupa. Haleluya. Naye niendelee kidogo. Naye kuhani atakipokea kikapu mkononi mwako, akiweke chini mbele ya madhabahu ya Bwana Mungu wako. Nawe ujibu ukaseme mbele za Bwana Mungu wako, baba yangu alikuwa Mwarami karibu na kupotea, akashuka Misri, akakaa huko ugenini, nao ni wachache hesabu yao, akawa taifa kubwa huko yenye nguvu na watu wengi. Wamisri wakatuonea, wakatutesa, wakatutumikisha utumwa mzito. Tukamlilia Bwana Mungu wetu, Mungu wa baba zetu. Bwana akasikia sauti yetu, akaona tabu yetu na kazi yetu na kuonewa kwetu. Bwana akatutoa kutoka Misri kwa mkono wa nguvu na kwa mkono ulionyoshwa na kwa utisho mwingi na kwa ishara na kwa maajabu. Naye ametuingiza mahali hapa na kutupa nchi hii, nchi ijayo maziwa na asali. Na sasa tazama, nimeleta malimbuko ya mazao ya ardhi ulionipa e Bwana. Kisha ukiweke kikapu, ukiweke chini mbele za Bwana Mungu wako, ukasujudu mbele za Bwana Mungu wako, ukafurahie mema yote ambayo Bwana Mungu wako amekupa na nyumba yako, wewe na Mlawi na mgeni aliye kati yako. Haleluya. Nikukumbuka Mungu, sikuwa hivi, kuna mahali ulinitoa. Sasa kupata, umepata kazi, umepata, umelima shamba, umefuga mfugo wa kwanza unakula wewe, ni kumwambia ilikuwa ni nguvu zako, wala Mungu hakuna chochote alichofanya. Ni nguvu zako tu zimekufanyia hayo. Ndio maana yake. Na ndio maana anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa kuwa ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Utakapokwenda katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, ukajenga nyumba ukakaa ndani yake, fedha zako zikaongezeka, dhahabu zako zikaongezeka, ng'ombe wako akaongezeka, kondoo zako zikaongezeka, na vyote ulivyo navyo vitakavyoongezeka, Usiseme ni nguvu zangu wala ni akili zangu zinazowezesha haya, lakini utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa kuwa ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano aliyoagana baba zako kama hivi leo. Jina la Yesu libarikiwe. Utamkumbuka Bwana Mungu wako. Usiseme ni akili zako. Kula we mwenyewe malimbuko ni kusema ni akili zako, ni kusema hakuna kitu Mungu alifanya. Mnaelewa ninachoongea hapa? Kula malimbuko wewe ni kusema hakuna jambo Mungu alifanya, yote ni wewe. Tunakwenda pamoja watu wa Mungu? Na ndipo tunapopotezea nguvu za kupata utajiri, zinapotelea hapo. Kama mganga ukivunja masharti anakunyang'anya kwa namna yake anayoijua. Hata Mungu anamnyang'anya. Siku mtu aliambia tunavuna tusipopanda, halafu akanyang'anya. Alisema mimi najua wewe mgumu, unavuna usipopanda, zaleta hapa. Hata hivyo ulivyokuwa navyo leta. Tunavunaje bila kupanda? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa naomba nisiseme zaidi kuhusu malimbuko, nataka nikulete sasa kwenye kanuni hii tunayoita kanuni ya kupanda na kuvuna. Andika kama naandika, andika kanuni ya kupanda na kuvuna. Mambo yaliyomo ndani ya kanuni ya kupanda na kuvuna. Haleluya. Jambo la kwanza ambalo lazima lijue kwenye habari ya kupanda na kuvuna, lazima ujue kwamba bila kupanda wala kuvuna hakuna maisha. No life without sowing and reaping. Umeelewa nilichosema watu wa Mungu? Yaani hakuna maisha yoyote. Maisha yote yametawaliwa na kanuni ya kupanda na kuvuna. Pasipo kupanda na kuvuna hakuna maisha. Tunakwenda pamoja watu wa Mungu? Hakuna maisha. Tunakula leo, hata tukitoka nyumbani tutapika wali tutakula, lakini tutakula wali kwa sababu kuna kupanda na kuvuna. Kwani bila kupanda na kuvuna wali unatoka wapi? Haleluya. Tutakula maharage tukienda nyumbani, wali kwa maharage, kwa sababu kuna kupanda na kuvuna. Yaani bila kupanda na kuvuna hakuna maisha. Maisha hayapo pasipo kupanda na kuvuna. Hayapo. Ukidhani kwamba utaishi kwa kuvuna bila kupanda utakufa. Niambie umeisha. Bwana hamwambiani. Ili somo naona ni kali. Haleluya. Kuna watu wako kimya hawasemi hata amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna maisha bila kupanda na kuvuna, hakuna maisha. Dunia itasimama. Kupanda na kuvuna kukikoma, dunia yote itasimama. Mifumo yake yote itasimama. Tunaishi, tunatembea kwa sababu kuna kupanda na kuvuna. Haleluya, watu wa Mungu. Hilo ni jambo la kwanza la kulifahamu kuhusu kanuni ya kupanda na kuvuna. Jambo la pili la kulifahamu ni kwamba kupanda na kuvuna kunafuata sheria ya Roho. Ukisoma katika kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 na kuendelea, inasema hivi: msidanganyike, apandacho mtu ndicho atakacho vuna. Apandaye kwa Roho atavuna uzima, apandaye kwa mwili atavuna uharibifu. Hivyo vitu sononi vya kiroho zaidi. Kanuni ya kupanda na kuvuna, nguvu yake iko kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana anayepanda vibaya matokeo yake yanakuwa uharibifu.
Anayepanda vizuri matokeo yake ni uzima. Ile dhamira yenyewe inayotawala kupanda kwako na kuvuna kwako inatawala utakachovuna. Kwa sababu ni kitu cha rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema tukipata nafasi tuende kutenda mema, kwa sababu tutavuna kwa wakati wake. Haleluya. Ni jambo la kiroho sana. Jambo lingine unapaswa kujua kuhusu kanuni ya kupanda na kuvuna. Kupanda na kuvuna ni jambo linalopaswa kuwa endelevu. Sema endelevu. Kupanda na kuvuna, hutaki kuacha kupanda. Yaani siku utakapojisikia unataka kuacha kupanda, ujue ndio siku umeamua kuisha. Halo? Siku ukijisikia umechoka kupanda, ujue ndio siku umefanya maamuzi mazito kwenye maisha yako ya kuisha. Kupanda ni endelevu. Kwa sababu maisha yote yametawaliwa na kupanda na kuvuna. Hatukienda kwenye maisha ya kawaida ya kila siku ya mashambani, sisi tuliozaliwa mashambani, unajua sisi wengine tumekuja mjini, maisha yametuleta mjini, lakini sisi kwa kweli ni wa mashambani, tulizaliwa huko mashambani. Maisha tu ndio yametuleta huko mjini. Kule yani ni kulima na kupanda siku zote. Kama huko kwetu mvua zinakuwaga nyingi. Mwaka unaanza tu, mnaanza maharage. Mnalima maharage hapo, mnapalilia, mnaanza tena na karanga tena. Tulikuwa tunalima maharage mwezi wa pili, alafu mwezi wa tatu tunaingia kwenye karanga. Huku tunapalilia maharage, huku tunapanda karanga. Yaani maisha yanaendelea. Haleluya. Baadaye mnaanza tena, kiangazi kikija tena mnaingia kwenye mabonde kule alikuwa na maji mengi, mnaanza tena kulima upya. Vilimo vya mabondeni. Yaani ilikuwa ni kulima, hatuna kiangazi, hatuna wakati wa mvua, vuli zile za mwezi wa 9 tunaanza tena maharage mengine na vitu gani vitu gani, ni kulima mwaka mzima. Lakini tunavyolima ndivyo tunavyovuna pia. Haleluya. Yaani tulikuwa tunavuna mfululizo. Leo mnavuna karanga, siku nyingine mnavuna ulezi, mnavuna nini, mnavuna mihogo, mnavuna hii ni kuvuna masaa yote. Yaani hapakuwa na kipindi hatuvuni, lakini pia hapakuwa kuwa na kipindi hatupandi. Tunapanda mwaka mzima na tunavuna mwaka mzima. Haleluya. Na siku ukijisikia unaanza kuchoka kupanda, maisha yako yanaelekea kukoma. Ndivyo utoaji ulivyo. Siku ukijisikia unaanza kuchoka kutoa, ujue unaelekea kukoma maisha yako ya kubarikiwa na kufanikiwa. Ukijisikia tu unaanza kupoteza hamu ya kutoa, inakuishia, ujue pia unaelekea kwenye ukomo wa maisha yako ya kufanikiwa. Haleluya. Mwanzo 8:22 inasema kwa kadri nchi idumupo. Haleluya. Ngoja nisome huu mstari. Mwanzo 8:22. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Maadamu nchi bado ipo, kuvuna na kupanda hakutakoma. Kutoa na kupokea hakutakoma. Kuna watu wanaelewa ninachofundisha. Kwa muda nchi idumupo, watu wa Mungu, kutoa na kupokea havitakoma. Kuna watu wanajisikia kukoma kutoa, umeisha. Yaani ukijisikia unataka kukoma kutoa, umeenda. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Umeenda. Jambo lingine, wingi wa mbegu unazopanda ndio unaoamua wingi wa mavuno. Wingi au uchache wa mbegu unazopanda. Kwenye kanuni ya kuvuna na kupanda, wingi wa kupanda kwako, mbegu unazopanda zinakuamulia utavuna kwa wingi au kwa uchache kiasi gani. Haleluya. Wakorintho sura ya 9 na mstari wa 6. Apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Ndio kanuni. Apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kwa wingi wa mbegu unazopanda unakuamulia wingi wa mavuno utakayovuna kwa namna yote ile. Sasa wale wenye maisha ya sina kitu, Mungu aendelee kuwasaidia kubakia na sina kitu, kwa sababu ukisaidiwa kubakia huna kitu cha kupanda, pia utakuwa umesaidiwa kuendelea kutokuwa na kitu cha kuvuna. Mmenielewa? Kuna watu wanaamini ni njia ya kujihami na kueleweka jinsi walivyo na hali mbaya, wakiwa wanasema sina kitu. Yaani sina kitu ni lugha unatakiwa ikatae kwenye maisha yako. Mungu alikuwa anajibu watu hata kwa kidogo walichonacho, lakini wakitoe kwanza. Mtu mmoja alikuwa na madeni, halafu akaenda kwa Elisha. Elisha, swali la kwanza, una nini? Akaanza akasema sina kitu, halafu akajirudi, hamna, ninacho. Nina chupa ya mafuta. Angeishia hapo sina kitu, muujiza ulikuwa umeenda. Mnanielewa vitu watu wa Mungu? Akasema sina kitu, baadaye akajirudi, nina chupa ya mafuta. Angekomea kwenye sina kitu, Elisha naye angemwambia basi kama huna kitu. Lakini aliposema nina chupa ya mafuta, Elisha akamwambia sasa kama una chupa ya mafuta, nenda uazime vyombo vingi vikubwa kwa majirani zako, halafu chukua hiyo chupa yako ya mafuta ukavimiminie. Muujiza ukatokea. Lakini sina kitu. Yaani sina kitu ni lugha mbaya ya kutetea kwenye maisha. Usitetee kitu kinaitwa sina kitu. Kwa sababu mimi niwahakikishie ukweli, mtu ambaye hana kitu ameshakufa. Sasa unakuwaje huna kitu na unaishi? Kwani unakula nini? Unakula hewa? Hicho unachokula sio kitu. Mbona huna kopo barabarani? Tujue unakula ulichoomba. Muulize jirani yako, kama huna kitu mbona kopo huna barabarani? Tujue basi angalau unachokula umeomba. Haleluya. Kwani unachokula sio kitu? Si ndio maana bado unaishi? Unaishi kwa sababu una kitu. Ambaye hana kitu amekufa. Na hana hali na hana chakula. Mmenielewa vizuri? Lakini kama bado unaishi, una kitu, ndio maana unaishi. Huwezi kuishi bure. Lazima unakunywa uji. Unakula angalau dagaa. Na dagaa hazitolewi bure. Kuna mahali unaenda unapewa za bure dagaa. Si unazinunua? Sasa huna kitu namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Acha hiyo kitu, wala sio sifa. Sio sifa kusema sina kitu, unajimaliza. Mwanamke kule Sarepta alisema sina kitu. Mungu akamwambia unajikosesha muujiza. Toa hicho kilichopo. Maana Bwana anasema Hilo debe halitaisha na chupa ya mafuta haitaisha. Umeelewa? Toa kwanza hicho unachosema hakipo, toa hicho hicho. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu mwenyewe hakuhurumia wenye cha mwisho. Haleluya. Hapo nataka wapendwa tu ndio wakuhurumie. Ukienda umeinamisha shingo hivi, jamani sina kitu. Mungu aliinamisha shingo, bado Mungu akasema leta hicho hicho. Haleluya. Haleluya. Na akawabariki kutokea hapo. Kuna nataka huruma za wapendwa. Jambo lingine unalopaswa kujua kuhusu kanuni ya kupanda na kuvuna. Mavuno yanategemea ubora wa mbegu. Unachoona kuwa kina thamani kwako, hicho ndicho ambacho hata Mungu anaona kuwa kina thamani kwake. Sasa kinachotufukarisha, tunadhani tunachoona hakina thamani kwetu kitaenda kuwa na thamani kwa Mungu. Ndicho tunachotoa kwa Mungu, na ndipo tunapoangukia hapa, ndipo tunapoulia uchumi wetu hapo. Tunataka kile ambacho kwetu sisi hatukihitaji ndicho tuite Mungu anakihitaji. Halo? Halo? Kile wewe unasema ukihitaji ndicho unataka kikienda kwa Mungu kionekane kinahitajika. Kwa namna yako ya kutoa sadaka inapeleka kile ambacho wewe haukihitaji, ukiamini hicho Mungu anakihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ubora wa mbegu unaamua ubora wa mavuno. Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 5. Watu wawili walienda kutoa, mmoja anaitwa Abel, mwingine anaitwa Kain. Wote, kwani kuna mtu hakutoa? Wote walitoa na wana pamoja. Kilichotofautiana ni ubora tu wa kilichotolewa. Abeli akapeleka wazaliwa wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama wake sadaka kwa Bwana. Kila ambacho hata yeye anakipenda, kama ni mbuzi, ni kondoo, ni ng'ombe, anapendeza. Hata yeye mwenyewe anamuona anapendeza, anaelewa huyu huyu anayependeza, hata Mungu anataka huyu huyu anayependeza. Nakwenda pamoja watu wa Mungu. Ndio utoaji. Noti nyekundu unaiacha mfukoni, unatoa ya kijani, ile ya 1000 ni ya kijani, hiyo hiyo, au basi chuma ya 500 ambayo wewe haiwezi kusaidia hata kibaba cha unga. Unaamini Mungu anahitaji hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kaini naye akapeleka. Biblia inasema akapeleka mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Hayajulikani ubora wake. Hayana specifications, hayana viwango. Viwango vyake hata vitajwi ni mazao ya aina gani yamepelekwa. Anapeleka mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Siri iko hivi. Mungu anakubali sadaka ya mtu na mtu mwenyewe. Na Mungu anakataa sadaka ya mtu na mtu mwenyewe. Yaani Mungu akikataa sadaka, usifikiri wewe umebaki umekubaliwa ndio sadaka peke yake imekataliwa. Anakataa mtu na sadaka, anakataa sadaka na mwenye sadaka.
Biblia inasema akamtakabali Habili na sadaka yake, halafu hakumtakabali Kaini wala sadaka yake. Vyote kwa pamoja vikakataliwa. Anakataa mtu na sadaka yake, anakubali mtu na sadaka yake. Sasa tunaamini tunaweza kutoa sadaka ikakataliwa, sisi tukabaki tunakubaliwa. Mmenielewa ninachoongea hapo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Haya masomo yanawabariki au yanawakwaza? Amen. Kama mnabarikiwa na mimi nashukuru. Bwana wetu Yesu asifiwe. Zaburi 126 mstari wa 5 na wa 6 unasema, apandaye kwa machozi atavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda analia wakati anabeba mbegu zake kwenda kuzipanda shambani, atarudi akifurahi akiwa amebeba miganda. Tafsiri ya kwenda nalia maana yake anapeleka kitu ambacho hata mwenyewe alikuwa anakihitaji, lakini basi ngoja nikipande, hata kama ningetaka kula leo, lakini nijizuie nisile, nipande. Haleluya. Anakwenda tamani, ningebaki nacho ningekila leo, na au ninakihitaji kwa sasa, lakini wacha tu nikakipande. Anaenda kilia huku, anaenda na mbegu kupanda, lakini siku ya kurudi atarudi na kelele za furaha. Haleluya. Kwa hiyo mbegu ubora wake unakuamlia mavuno utakayovuna. Sawa sawa, watu wa Mungu. Lakini pia mavuno yanategemea aina ya udongo uliopanda. Ndio maana nimewaeleza sana, angalia sana unapanda wapi sadaka zako. Zaka zingine unapeleka maskini, mwingine unapelekea mpita njia, mwingine umemwona kwenye TV anahubiri vizuri unarusha kwenye M-Pesa. Acha hayo maneno. Unamjua analala wapi? Kuna watu wanahubiri kwenye TV lakini ni wazinzi. Hivi hamjui? Unaona amehubiri vizuri tu, ameniombea kwenye TV. Rusha zaka. Haleluya. Haleluya. Mavuno pia yanategemea unapanda wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Mbegu zilianguka, zingine zikaenda kwenye mwamba, zingine zikaenda kwenye miiba, zingine zikaangukia barabarani, lakini ziko ziliangukia kwenye udongo mzuri. Hizo ndizo zilizozaa moja 100, moja 60 na nyingine 30. Sawa sawa, watu wa Mungu. Mathayo 13 mstari wa 8. Jambo lingine kuhusu kanuni ya kupanda na kuvuna. Kanuni ya kupanda na kuvuna inahitaji imani. Kupanda kunahitaji imani ili tupate mavuno. Imani isiyochoka. Panda kunahitaji imani isiyoisha, isiyotindika, isiyochoka. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna watu wakipanda wanataka leo leo. Panda anataka leo leo, anapanda hela anataka hela hizo hizo kesho. Saa nyingine tunapanda kama Kornelio, unapanda hela kwa wahitaji, lakini unavuna wokovu wa familia yako kama Kornelio. Tukwenda pamoja. Unavuna ulinzi. Na vitu vingi tunavuna kwa mbegu moja peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hayo mambo yanahitaji imani. Tena imani ambayo haitindiki, inaendelea, inaendelea. Soma Mhubiri sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Anasema, tupa chakula chako usoni pa maji, maana utaikiona baada ya siku nyingi. Sio kesho. Mwambie jirani yako, mengine sio kesho.
Haleluya. Anasema tupa chakula chako juu usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku ngapi? Nyingi. Uwagawie sehemu watu 7 hata 8. Haleluya. Wakati mwingine tunavikauli tunasemaga ni vizuri, lakini sijui kama vina msingi sana. Unasema fulani nilimsaidia, alafu akanirudishia vibaya au akanilipa mabaya, kwa hiyo sitaki tena kusaidia watu. Mnasikia hayo maneno? Sasa huyo fulani aliyekurudishia mabaya anahusianaje na wengine? Anasema panda mbegu hata kwa watu 7, tena hata na 8. Maana wale 7 ulianza naye hata hajakupa chochote wala hakukushukuru, hajakushukuru, lakini bado unapanda na kwa wapili, unapanda na kwa watatu, hata 8. Haleluya. Uwagawe sehemu watu 7 hata 8, maana hujui bagani litakalokuwa juu ya nchi. Umeelewa? Ukitegemea ujibiwe na huyo huyo, utachoka kupanda mapema mno. Mengine hujibii na huyo huyo, na wewe Mungu anakuinulia mwingine kwenye hitaji lako siku nyingine. Hizo siri lazima tuwe tunazielewa. Unamfanyia mema mwingine anakudiscourage, lakini kuna mwingine hata kuvunja moyo. Endelea. Nisema tendea mema watu wote. Panda kwa watu 7 hata 8, maana hujui huko mbele mambo yakoje. Kuna bari taibuka na utajikuta unakutana msaada na wewe. Mawingu yakiwa yamejaa mvua yataimimina juu ya nchi, na mti ukianguka kuelekea kusini au kaskazini, pangukapo ule mti papo hapo utalala. Kwa hiyo mwenye kuangalia upepo hatapanda, na wengi hatupandi kwa sababu hiyo. Yaani shida kuangalia upepo imetustop watu wengi kuendelea kupanda. Haleluya. Maandiko yanasema mwenye kuangalia upepo hatapanda, naye atazamaye mawingu hatavuna. Maana ukiangalia upepo usipandi, unaona kama hakuna mvua hivi na hivi na hivi, halafu mawingu hajatokea, usipandi, sipandi, mwisho siku moja inanyesha ghafla. Haleluya. Wenzako walishapanda, unapanda nyuma ya msimu, karibu na kiangazi, unapanda tu kidogo, vinaota, kiangazi kinaingia. Waliotangulia wanavuna, wewe ulikuwa unaangalia upepo, vinakaukia. Umeelewa vizuri watu wa Mungu? Mwenye kuangalia upepo hatapanda, naye atazamaye mawingu hatavuna. Kama vile wewe usipojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, kadhalika hujui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote. Kwa hiyo mstari wa 6, asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usizuie mkono wako, maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au ni hii, au kama zote zitafaa sawa sawa. We panda tu, hujui ipi itafanikiwa. Panda tu. Mwenye kuangalia upepo hapandi, na wengi tunaangalia upepo hatupandi. Sawa sawa, watu wa Mungu. Wengi tunaangalia upepo hatupandi. Kanuni ya kupanda na kutaka upande kwa imani. Usipande kwa kuona, huwezi kufanikiwa. Utoaji ni wa imani. Toaji ni jambo la imani. Ukiwa unaangalia upepo huwezi kuwa mtoaji. Toaji ni jambo la imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jambo la imani. Mwenye kuangalia upepo hawezi kupanda, na kwa sababu hiyo hawezi kuvuna pia. Bwana Yesu asifiwe. Naelekea kumalizia na muda umeisha pia.
Jambo lingine unalopaswa kufahamu kuhusu kanuni ya kupanda na kuvuna ni kwamba kila unachopata kutoka kwa Mungu, ndani yake kuna mbegu ya kupanda na kuna mkate wa chakula. Wakorinto wa pili sura 9 mstari wa 10. Wakorinto wa pili sura 9 mstari wa 10 unatueleza huna unachopata ili ule chote. Mwambia jirani yako, hakuna kitu unapata ili ule chote. Mbona hamuongei watu wa Mungu? Haleluya. Kila anachokupa Mungu, hekima ya Mungu ikusaidie kujua kwamba humu ndani kuna mbegu ya kupanda na kuna chakula cha kwangu. Usifikiri unavyopata vyote ni chakula. Na hilo linatuponza, hatuvuni kwa sababu tunadhani tunapokea kwa chakula tu. Yaani unachopokea chote ni kwa ajili yako. Unadhani kila anachokupa Mungu ni chako tu. Mungu kwenye kila upaji wake wote anajua akikubariki kwa namna yote ile, akikujalia mazingira yote yale, anataka humo ndani ujue na wewe una mbegu ya kupanda kutoka humo humo, na humo humo pia kuna ya kwako mwenyewe. Kuna mkate wako humo humo na kuna mbegu ya kupanda humo humo. Lazima ujue, ikiwa ni fedha au ikiwa fursa, chochote kile. Ndio maana niwahi kuambia wakati fulani, ni fahari Mungu akikujalia hekima ya kujua kwamba maisha yako nataka uishi kwa ajili ya watu wengine, usiishi kwa ajili yako peke yako. Jifunze kuishi kwa ajili ya wengine, kwa sababu hata fursa anazokupa sio kwa ajili yako peke yako. Anakuweka mahali saa nyingine kwa ajili ya watu wengine. Sawa sawa. Anaweza kukupa cheo si kwa ajili yako tu, ni kwa ajili ya watu fulani. Anaweza kukupa kazi fulani, kumbe si kwa ajili yako, ni kwa ajili ya watu wengine pia. Haleluya. Lazima ujue unachopata chote ndani mwake kuna mbegu ya kupanda na kuna mkate wa chakula. Lazima ujue jambo hilo siku zote, kila mahali ujue kile unachopewa na Mungu ndani mwake kuna mkate wa chakula chako, lakini ndani mwake pia kuna mbegu ya kupanda. Nimesema mstari wa ngapi? Wakorinto wa pili sura 9 na mstari wa 10 unasema, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, vyote anatoa kwa pamoja. Kile unachopata ujue ni mkate wa kula na ni mbegu ya kupanda pia humo ndani. Usile tu, kumbuka kupanda. Ukipata fedha usile tu, kumbuka kupanda. Ukipata fursa usinufaike peke yako tu, kumbuka kupanda. Mungu akikuweka mahali usienjoy peke yako, kumbuka kupanda. Kila kitu anachokupa Mungu ndani mwake kuna mbegu. Ndivyo kanuni ya kuvuna na kupanda inavyotupeleka, inavyotufundisha. Ujue kila kitu ndani mwake Mungu anategemea aone una hekima ya kupanda. Maana ujue kuna mbegu, ujue kuna kesho. Kupanda tafsiri yake ni kujua kuna kesho. Haleluya. Kupanda mbegu ni hekima ya kujua kwamba kuna kesho. Kutojua kupanda ni kutokujua kwamba kuna kesho. Ni kupungukiwa hekima ya kujua kuna kesho. Ndio tafsiri ya kutokupanda. Kutokupanda ni kudhani leo ndio maisha, hakuna kesho. Lakini kila anayejua kesho kuna maisha anapanda. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Amen. Mwisho, Mwisho, kila kitu kwenye maisha yetu ni mbegu, na kila kikipandwa au kila ikipandwa inatoa mavuno kwa jinsi yake. Kila kitu kwenye maisha yetu ni mbegu. Maisha yetu yote yamejaa mbegu, na kila mbegu inatoa matunda kwa jinsi yake. Haleluya! Ndio maana anasema auaye kwa upanga na yatauawa kwa. Alipanda mbegu ya kuwa kwa upanga, inazaa matunda ya jinsi yake. Haleluya! Mtu ambaye hajui kushirikiana na watu vizuri, anajitenga, anajiona ni yeye mwenyewe anatosha, anajitosheleza. Hiyo ni mbegu tayari amepanda, na siku ya kuvuna inaleta matunda ya jinsi yake. Kuna siku watu watakuacha peke yako wakati unawahitaji. Kwa sababu kila mbegu inatoa matunda kwa jinsi yake. Unapenda kukashifu watu, ujue kuna siku utakashifiwa, maana kila mbegu inazaa matunda ya jinsi yake. Unapenda uongo, kuna siku na wewe utasingiziwa, kwa sababu kila mbegu inazaa matunda ya jinsi yake. Wewe furahi kusingizia watu, furahi kushuhudia uongo, kwa sababu unamshabikia rafiki yako, labda amegombana na mwenzake, halafu unataka kumtetea rafiki yako, unaenda hata kusingizia yule mtu mwingine. Wewe singizia tu, kuna siku utasingiziwa. Sawa sawa. Kwa sababu maisha yetu yote ni mbegu. Wewe kuwa mkorofi, kuna siku na utafanyiwa ukorofi. Tukana wazazi wako, kuna siku na utazaa watoto watakutukana. Mnaelewa nachoongea? Yaani maisha yetu yote tunatembea mbegu, kuanzia maneno tunayosema, njia tunazopita, matendo tunayotenda, mawazo tunayowaza, yote maisha yetu jumla yote ni mbegu. Kila kitu kwenye maisha yetu ni mbegu, na inazaa kwa jinsi yake. Tenda wema utatendewa wema. Haleluya. Penda watu utapendwa. Kirimu watu na utakirimiwa. Kila mbegu ya maisha yetu inazaa kwa jinsi yake. Haleluya. Hiyo ndio kanuni ya mwisho naisema kwa siku ya leo katika kanuni za kuvuna na maisha yote, hata muonekano wetu ni mbegu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 11 na 12. Mwanzo sura ya kwanza 11 na 12 nasema, Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoe mbegu, na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Na ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, mche utoa mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona kwamba hiyo ndio vyema, kwa jinsi yake. Mbegu zinakaa ndani, lakini nguvu yake ni kubwa. Nguvu ya mbegu ni kubwa sana. Mbegu nguvu yake ni uwezo wake wa kumultiply, uwezo wake wa kuwa nyingi kutoka kwenye moja. Ukitaka mbegu ibaki hali hiyo hiyo, usiipande. Lakini mbegu yoyote ukishaipanda, ujue haitabaki hali hiyo hiyo, itakurudia tena, itakuja imeongezeka kwa jinsi yake. Haleluya. Kama ni mbegu ya ubaya ukaipanda, kuna siku itakurudia na itakuja imeongezeka, lakini itakuja imezaa matunda ya jinsi yake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mbegu inazaa matunda ya jinsi yake. Jambo hilo ulijue, ujue maisha yako unayatumiaje, lugha ya kinywa chako unaitumiaje, matendo yako na mahusiano yako kwenye jamii uliomo unaitumiaje. Kwa sababu kile unavyotumia maisha yako ndani ya jamii uliomo ni mbegu. Kuna siku itakuzalia matunda kwa jinsi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo lizingatie sana. Sema maisha yangu yote ni mbegu. Kila kitu ndani yangu ni mbegu. Kila kitu juu yangu ni mbegu. Kila tabia nilionayo ni mbegu. Usipande mbegu mbaya, kwa sababu itazaa kwa jinsi yake. Siku zote panda mbegu njema, kwa sababu utapata mavuno ya matunda ya jinsi ya hiyo mbegu. Tusimame. Ninajua kwa hakika kwamba kanuni hizi zikiingia kwenye maisha yetu, baraka zitatufuata. Biblia inasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako, kuangalia kutenda sawasawa na maagizo yake ni kuagizayo leo, ndipo baraka hizi zote zitakapokujilia na kukupata. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa pia na mashambani. Utabarikiwa utokapo, utabarikiwa pia na uingiapo. Utabarikiwa hata kapu lako la kukandia unga, wadogo wa kondoo zako na maongeo ya ng'ombe zako yataongezeka, yatabarikiwa. Adui zako watakutokea kwa njia moja, watatawanyika mbele yako kwa njia saba. Nitakufanya uwe kichwa na wala hautakuwa mkia. Na maneno mengi ya namna hiyo, lakini anasema itakuwa utakaposikia. Yoshua kaambiwa haya maneno ya kitabu cha Torati uyatafakari mchana na usiku, ili uangalie kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Hivyo ndivyo utakavyofanikisha njia yako, na hivyo ndivyo utakavyostawi sana. Maneno hayo niliyafundisha, nenda ukaangalia kutenda sawa sana yote. Na yote inayofundisha Biblia, usitengeneze Biblia nyingine ya kwako, wala usitengeneze tafsiri nyingine ambayo ni fikra za watu na za wanadamu. Usitengeneze tafsiri ya Biblia nyingine. Tumia tafsiri iliyomaanishwa na Biblia. Utafanikisha njia yako. Kuna wakati mwingine tunaharibu maisha yetu kwa kutengeneza tafsiri zingine za Biblia kwenye vichwa vyetu. Inua mikono yako. Sema, Mwenyezi Mungu, nimetambua kwamba zaka inafungua madirisha ya mbinguni, na mimi ninatamani mbingu zilizo juu yangu zifunguliwe ziwe wazi. Nimechoka kuishi chini ya mbingu zilizogeuzwa shaba. Nimechoka na mateso ya kukaa chini ya mbingu zilizogeuzwa shaba juu yangu. Naomba niishi chini ya mbingu zilizofunguliwa, zilizo tayari kumimina baraka, na hata nisipate nafasi ya kuziweka. Nimekusikia kwa habari ya zaka, ninaomba unisaidie, hata kama nilikuwa nafanya ilivyo tofauti na neno lako, niko tayari kubadilika, niko tayari kulifuata neno lako. Nami nakusihi uzifungue mbingu zilizo juu yangu ili kunibarikia sawasawa na ahadi zako, katika jina la Yesu. Nimejifunza kanuni ya kupanda na kuvuna.
Wakati mwingine nilichoka kupanda. Mazingira yaliyonipata yalinifanya nikakata tamaa kuendelea kupanda. Lakini leo nimejua kwamba majira ya kupanda na majira ya kuvuna hayatakoma kwa kadri nchi idumupo. Ninaomba katika jina la Yesu unitie nguvu, unipe neema ya kuendelea kupanda katika jina la Yesu. Naomba unisaidie. Nimekataa laana hata za kutokutoa, nimezikataa kutokea sasa. Nataka kujifunza kupanda katika jina la Yesu. Nami najua wewe ni mwaminifu kutimiza neno lako, kwa sababu unaliangalia neno lako ili ulitimize. Nami nataka unisaidie nijue kukuamini katika neno lako kwa hali zote na mazingira yote, katika jina la Yesu. Endelea kuomba kwa lugha yako na kwa maneno yako mwenyewe. Mungu najua amesema na wewe,